Na kuonea 18.
Mtego nimeweka State House.
Waje kumuonea 18, muone 2020 sasa. Jana nimeona habari imekuja ati Rigathi Gachagua hauko hospitali.
Breaking news. Hey.
Breaking news. Mwita akasema mtu yake, yani client yake ako hospitali. Kidogo tu Kingi akasema munipe dakika 5. Akatoka. Dakika 5 ilikuwa dakika 30. Kapigia Ruto.
We.
Umesikia huyu kitu amejifanya ni mgonjwa. Nifanye aje? Ruto akamwambia endelea. Wa vote. Mtoe hiyo kitu.
Kitu
So Kindiki akarudi akasema watu wa vote. So mpaka sasa ni tunaongea. Nimesikia mtu wa Mount Kenya ametoka hapa. Amesema vizuri ati wanangoja kutini. Nyinyi hii ni ya kwanza yenyu mnapeleka. Sisi miaka 5 watu tunapeleka.
nilimwambia
Na tunaambia none and void. Tulikuwa tunapeleka na trailer, nyinyi mnapeleka na baskeli. Na bado ati mnangoja matokeo mzuri. Zoea Kindiki mapema. Sasa hivi kuna deputy president mwenye haongei sana. Akitaka kuambia Ruto pale Jacaranda ni mzuri. Mimi kama Kindiki nasema Honorable Rigathi Gachagua hakukuwa mzuri. Huyo ndio deputy yenye tunataka. Tunataka deputy kama huyo. Na bado watu wa Mount Kenya tulisema Mount Kenya italimwa. Mkosema ati tumegusa mali pabaya. Sasa hii imetandaswa. Hakuna sana, hakuna Mount Kenya. Gachagua akamwambia Raila Amolo Odinga, nitakupeleka Bondo na wheelbarrow. Raila akasema, oh, haina shida, nitaenda. Huko ndio nimezaliwa, nitaenda. Gachagua akasema, Raila akamwambia, unataka niende? Eh. Sawa, Rigathi akasema nitaenda. Kumbe nimekubali leo. Mathira ni karibu kushinda Bondo. Ni karibu. Kwa kina Gachagua si ni hapa tu. Hata naweza enda miguu. Mnaweza Bondo miguu.
aende mguu hawezi,
Ati bado amejifanya ati ni mgonjwa. Ugonjwa gani? Piga daktari, piga huyo kofi amuka ende. Ugonjwa gani huyo jamani mgonjwa? Ati anafikiria, yaani Gachagua anafikiria sisi ni wajinga. Ati tuone Rigathi Gachagua ni mgonjwa, tumhurumie.
tumuhurumie. Chinja ua, chinja ua Ruto
Ruto hana huruma. Ukitaka mwenye ana huruma hata kidogo, hata Ruto hata kijiko moja Ruto ana.
ni Ruto. Kila unaonanga zile movie za komando, zile movie za komando ndio Ruto.
Yaani Gachagua amekuwa hospitali, ameenda na gari yake.
Na Ruto anapiga viboko,
Kidogo tu anaona tu security imekuja. Bandera chwa imeenda. Akajua kumbe hii kitu ni serious. Kidogo ma security alikuwa nayo ikaenda. Akaleta watchman na rungu. G4S hiyo ni serikali haiwezi pewa.
wamempatia G4S.
Hiyo ni serikali, hiyo bado iko kwa serikali haiwezi pewa.
Oh, amempea KK security
Amepewa saa hii ako na anaita BM. Ako na BM ama ako na Oyoga hii ya Sam ya Jacaranda.
ama KK.
So wale wafuasi wa Rigathi Gachagua, ni hapa tuliongea.
Hey. Tuliwaambia
Mkatengeneza mpaka paybill. Ati Gachagua ona. Tunakutetea. Sasa hii ndio yule anakonda kichwa na miguu.
ako hospitali, ako hali mahututi.
Wecheni Raila aitwa Raila. Kitu Raila Amolo Odinga anaona kama amekaa chini. Hata wewe, hata Gachagua panda ghorofa refu hii Kenya. Hawezi ona. Sio Raila Ruto anafanya, ni Raila. Gachagua akasema silali. Nalala macho moja, macho moja na kuangalia naye.
Hey.
Nimeshangaa.
Hey.
Kumbe sijui ni bangi alivuna, sijui ni pombe alikunywa, akasahau akalala.
Ni jaba.
So sasa hii watu wa Mount Kenya, wale watu wa Mount Kenya, Mupende msipende, mmepewa Kindiki. Kindiki ndio wako. Na sasa hiyo najua hiyo ni Mount Kenya kidogo. Kindiki ni Mount Kenya kidogo. Mount Kenya kubwa imetandaswa. Na ufanye hesabu, Rigathi Gachagua ni mgonjwa, ako hospitali Karen.
Moshi, malizia.
Wewe ukigonjeka Mama Lucy.
Malizia Moshi.
Alikuwa hapa Mama Lucy alipelekwa usiku wa manane.
Bado unaniambia. So tumechukua vitu zetu. Next. Rigathi Gachagua tarajia bado hatujamaliza na wewe bado.
Oya.
Akitoka tunaapisa Kindiki makesi. Tunajua Rigathi Gachagua kuna pesa. Zile hoteli ilikuwa amenunua, Ruto anakujia. Zile gari zilikuwa amenunua, Ruto anakujia. Wewe mwenyewe ulisema umeweka mtego. Mtego yako imekushika.
Sawa Moshi.
Ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker.
Ah.
Ingia.
Unamalizia kwani wewe?
Masaa ndio mbaya, masaa ndio mbaya.